Is WOMEN MATTERS with Lilian Mwasha. Mwenyezi Mungu, maneno tunayokwenda kuongea ni mazito Mwenyezi Mungu, ni mazito sana. Lakini dhumuni letu Mwenyezi Mungu ni kuponyesha jamii, kuponyesha ndoa. Maneno haya ni tatizo, tunakuomba tu utusaidie ili tuweze kuyapeleka kwenye jamii sawa sawa. Watu wasijisikie vibaya Mwenyezi Mungu, kwa maana wewe ndio uliyetutuma sisi kufanya hii kazi yako. Basi tusaidie ili yaweze kupokelewa sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako tunaomba na kusifu, amen. Karibu sana katika kipindi cha WOMEN MATTERS. Ninajua umetumisi sana, ninajua unatusubiria kwa hamu, ninajua ukishamuona Dr. Mwaka katikati unafurahi sana, ninajua una maswali mengi sana na ndani ya moyo wako sasa hivi unadunda namna hii, unakuwa unajiuliza wataenda kuongelea nini, manake walichokiongea mara ya mwisho kiliniponya. Yes, tuko tumerudi kukuambia vitu vizuri sana kuhusiana na jamii na matatizo. Kumbuka lengo letu ni kuponyesha jamii. Lengo letu ni kuhakikisha ile tatizo ulilonalo, ukishaangalia hii show, tatizo linakuwa halipo tena. Ushanisoma. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa WOMEN MATTERS, na ndani ya studio kama kawaida niko na my panelists au ndio original WOMEN MATTERS women. Watajiintroduce wao wenyewe. Mkono wangu wa kulia kuna lijisongi limoja alitoa Bi Hadija tukiwa backstage. Nataka halirudie tena. Karibu Shosti.
Mimi naitwa Khadija Omar Kopa, wanasema malkia wa mipasho duniani. Marekani hakuna, China hakuna, Ugiriki hakuna, niko hapa.
Tupe mama.
Wanasema fahari ya mwanamke nyonga babu. Kitu fulani majaliwa. Fahari ya mwanamke nyonga, nyonga, kitu fulani majaliwa. Madoido na kuringa, kuringa, na jicho la kurembua. Mwanamke jicho hasa kama unalo.
Bi Jamila, sijui kama umeelewa hilo. Na nipe vesi basi.
Nilielewa.
Manake shuti WOMEN MATTERS lazima tuimbe.
Lili, usitupeleke huko.
Toa vesi alafu atashushia nani?
Mimi naitwa Jamila Beti, lakini sio mwimbaji, ni mzungumzaji mzuri.
Sadaka.
Ndo Jamila Beti mie.
Nipe basi hata vesi. Watu hatuwezi kukaa na kopa siku zote, tusiweze kutoa hata vesi. Mbona na mimi naweza kuimba? Hebu nipe basi vesi.
Yaani vesi sina, mimi ni mzungumzaji tu.
Basi sawa. Anaitwa Jamila. Vile vile ninaye Auntie Sadaka naye atakupa vesi.
Mwenzangu mimi vesi wala sisemi uongo. Mimi kwetu tangu mdogo sauti yangu inaitwa sauti ya ng'ombe. Sasa leo nikiimba hapa watu wasije wakakimbia. Vesi mimi Lilian siziwezi. Kila mtu mwachie na nafasi yake.
Nafasi yake. Basi sawa. Kipindi bwana chaitwa WOMEN MATTERS. Siku ya leo topic kubwa sana ambayo wengi mmenitafuta kwa hii namba hapa chini ambayo mnaona inaandikwa. Tunashukuru na vile vile tunakuomba usiwe unapiga ukituona tuko hewani, kwa sababu haiko hewani pale ambapo tunakuwa tunarekodi. Nimepata tetesi nyingi sana kwamba asilimia kubwa ya wanaume hawana nguvu za kiume. Asilimia kubwa ya wanaume, whether ni Afrika au ni Tanzania, hawana nguvu za kiume. Nguvu za kiume zimekuwa ni shida, ni tatizo. Watu walioripoti kwangu wengi ni wanawake. Wananiambia kwamba dada Lili, naomba utusaidie, mimi mume wangu simuelewi. Na tukianza kuongea nikamwambia basi japo kamuone dokta, mume anakasirika, anasema mimi sina shida hiyo. Kwa hiyo shida ikoje? Lakini vile vile kuna wanawake, kwa sababu kwa nini tumesema ni shida? Kwa sababu kuna wanawake wengine wanaripoti wanasema wao wako vizuri, waume zao wako vizuri. Nguvu za kiume zimekuwa ni tatizo kwenye jamii, na sisi tunataka kuongea na wewe mwanaume ili uweze kuponyesha ndoa yako. Unaweza ukawa una shida na nguvu za kiume alafu hujui. Bi Hadija, uongo.
Unazaliwa wapi?
Uongo.
Lili, mi naomba niseme kweli.
Kweli.
Huna nguvu za kiume alafu hujijui.
Imagine.
Tusidanganyane bwana, tusidanganyane.
Eti. Wana deny, wanasema hapana, mimi ninazo.
Kwa sababu ngoja nikwambie, tunaposema nguvu za kiume ni uwezo wako wa jongoo kupanda mtungi.
Asante.
Umenielewa? Sio tu kupanda mtungi, lakini uwezo wa jongoo kupanda mtungi na kushuka na una uwezo wa kuteremka kwenye mtungi.
Na kutulia mtungini au?
ili kwenda kufikia mshindo. Umenielewa?
Sawa.
Sasa kuna wengine bahati mbaya ile process ya kupanda mtungi na kuteremka kwenye mtungi ni muda mfupi mno. Sawa. Nakumbuka alituambia Dr. Mwaka mara mwisho tulipokutana naye akasema starehe ya mwanamume ni sekunde 6. Sawa.
True, true.
Lakini kuna vitu ambavyo lazima upande mtungi ili uweze kushuka mtungi. Sawa. Sasa unaposema hukubali kama huna nguvu za kiume, wakati hiyo process yenyewe haitokei. Process yenyewe haitokei.
Na ikitokea ni mara moja moja sana.
Mara moja moja baada ya miezi 5, baada ya mimi ofisini kwangu ninawajua watu kabisa wanalalamika, wanakuambia ni sadaka, mimi nina miezi 6. Na bahati mbaya hata mume wangu au wengine pia hawajaoana wapenzi. Na mpenzi wangu ninapotaka basi tushikane tu, anakuambia nimechoka, hataki kabisa.
Anakuambia nimechoka.
Umeona?
Kwa sababu anajua na hilo tatizo analo.
Sasa Bi Hadija, kama tatizo unalo, huyu ndo mpenzi wako na mmeshakubaliana, si lazima umwambie ukweli ili
Si ndio kumwambia ukweli Na kama kuna tatizo sinenda kalitatue. Kuna wengine mko kwenye shughuli ishafika ishakuwa imesimama, wewe unataka kumuita askari, unataka kumwambia haya piga saluti, yeye ndio hapo hapo akwambia manake nimesijui nimefanyaje, sijui nimekumbuka nini, nimekumbuka nini, si umekumbuka nini?
nimekumbuka.
Sema ukweli baba, kama wewe mgonjwa, madaktari wapo watakusaidia.
Wapo watakusaidia.
Mambo yapo duniani, kuna watu wataalamu haya mambo wanayajua, kuna wanafanya madawa za Kiswahili, kuna wana dawa za hospitali.
Kuna hata maombi.
Hebu sema ukweli kwanza, mpenzi wako ndio kumwambia ukweli.
Maombi.
Unamchukua mtu unampotezea muda wake bure, usipoteze muda. Tengeneza kile kitu kikiwa mapema. Lakini mimi naona vijana wa sasa hivi wengi wanapoteza na nguvu za kiume sababu nyingi.
Kiume.
Anti Sadaka, mimi msanii najua vitu vingi vinavyowazunguka vijana wa kiume. Wanapenda sana kutumia madawa ya haya ya nguvu wanapokuwa wanakwenda sehemu mbalimbali. Mimi nimekula nini, sijui nimekula nini, nataka nikomeshe.
Wanasemaga
Sidhani kama hizi dawa zinawasaidia. Mimi nahisi baadaye zinawaletea matatizo.
kuna cast ni
Maanake wanakuwa hawana matatizo. Wanakuwa hawana matatizo ya Sadaka, lakini wanakula hii kutaka kuzidisha nguvu, kumkomoa mtu, kumbe anajikomoa mwenyewe. Mimi nina wasiwasi hizi dawa wanazopenda kuzitumia baadaye daktari atatuelezea, baadaye zinawaletea matatizo.
Baadaye wanakuja kuumia.
Kwa nini sisi wazee wa zamani, ndugu zetu wa nini, mambo haya yalikuwa hayako sana? Wazee wa zamani ngangari, mzee wa zamani ukimpata hata akiwa mzee yuko ngangari kinoma. Amechoka tu kwa umri wake na mwili wake, lakini yuko ngangari kinoma. Unasema yeye nimekutana na mzee mwenzangu. Lakini hawa vijana wa siku hizi nguvu zikishafika siku kidogo tu mtu ndio manake ndio anamchukua mwanamke naye anasema oh, manake roho inataka lakini kitu hakitaki.
Imagine that.
Roho inataka lakini kitu hakitaki.
Alafu kitu how that?
Amesema kitu kizuri sana. Zamani walikuwa ngangali mpaka wazee, sasa hivi wako hoi. Kusema ukweli, watoto waliozaliwa kuanzia 95, no, waliozaliwa kuanzia 86 kuja sasa hivi mpaka leo wanaharibia mashine zao na nepi.
Bomu linakuja.
Mtu anafungwa nepi mpaka kitu kinakatia kona, kinaangalia kaskazini badala ya kwenda huku.
Ndugu yangu,
Nepi hizo, alafu pia hawa pampers. Pampers mpaka mikojo 8. Jamani, kikifungwa mama anasema kimeangalia huku. Kimebanwa masaa madani, mikojo 8 unajua ni mrefu. Sasa akija kukitoa kikiwa kinanyanyuka kinakwenda huku. Alafu ukuaji sifuri. Lakini zamani walikuwa hawafungi pampasi, hawafungi nepi. Mtoto anamkojoa mama mgongoni, anamkojoa miguuni, inakuwa kwa starehe bila kubuguziwa.
Tunaweka miguu hivi.
Umeona? Akitaka kujisaidia kwenye miguu. Kwa hiyo ilikuwa inapumua, alafu ilikuwa inakaa bila kuguswa, hata kama kushughulikiwa kupunguzwa punguza kile cha mbele kutailiwa, miaka akiwa anakaribia kubare ndio anatailiwa.
Kwani
Inakuwa iko free
Tena hospitali, tena hospitali.
issue ya kubaini.
Sasa wengi wakubwa mpaka sasa hivi wanatailiwa kule, hawajatailiwa, je, sio kampeni huko huko huko. Umeona?
Tohara.
Kwa simona kule inapelekwa mashine kubwa. Lakini nasema kitu kingine, mashine. Jamani, mashine iwe kubwa, iwe ndogo, imekata kushoto, kila mtu ana saizi yake. Kama zilivyo viatu.
kabisa kabisa.
Kama wewe yako bwawa, tafuta mashine kubwa. Kama wewe yako saizi ya kati, tafuta saizi ya kati. Kama kidogo dogo, tafuta saizi ndogo.
Sasa unatafutaje wewe Bijamila?
Na ndio maana sasa hivi wanaume wenye vibamia wenye hela wanatafuta bikira.
Kwa sababu unajua nikimchukua ile kubwa ataenda mimi kidogo.
Bi Jamila, inaanziaga moyoni, inaanzia moyoni.
Dokta hapo hajasema, mimi nakutizameni.
Bi Jamila kuna kitu ameongea mimi inanichanganya. Nikimwona mwanaume mie nampenda kutoka moyoni, sijui mashine.
Huwezi kumjua ya.
Umenielewa? Ndo tumeingia kwenye ndoa.
Kujua mashine ikoje.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, mimi kule ananikuta niko hivi, yeye yuko vile,
Sasa nataka
Na hasa sisi tuliokuwa, na hasa Bi Jamila, ngoja
tunafanyaje? Na wengi
nikujibu.
nikwambie.
Ngoja nijibu nani, alafu nitakujibu na hilo.
Haya.
Nimjibu kwanza huyu. Unajua nini, unaweza ukampenda kutoka moyoni kama hujawahi kuona kitu chochote, sio ndio wao. Kama ulishaona vingi unasema kina mushkil. Kwa hiyo wewe kama umeona vingi utaenda na kasoro. Lakini kama hujawahi kuona na ndio umeipenda, ndio hiyo hiyo umeiona ya kwanza, itakuwa wow.
kwani lakini
Na kama anajua kuitumia utaona ndio yenyewe na ziko sawa. Sasa kama umetumia nyingi utaona kubwa au ndogo.
Anti Sadaka wewe walongi, naomba unisaidie kitu kimoja. Kwani siwezi kumwangalia mwanaume kwa maumbile ya nje nikajua kwamba huyu safi, huyu sio safi? Yaani tumekubaliana, tumekutana dina. Labda nikiangalia vidole vyako, nikiangalia nini niweze kujua kwamba unaniweza uniwezi.
Ngoja nikwambie, ngoja mi nakumbuka zamani. Nakumbuka zamani sana, zamani sana tulikuwa tunaambiwaga hivi, ukikutana na mwanamme angalia vidole vyake hivi. Umeona vidole vyake hivi, urefu wa hapa mpaka hapa unakwambia, au akifanya hivi. Unajua zamani tulikuwa tunaambiwa vitu vingi.
Yeah, na
Sasa hivi huwezi kujua Lili.
unamwambia kaka tafadhali naomba ufanye hivi kitu.
Sio lazima umwambie, kwani si unaangalia tu, unaangalia we mwenyewe unatengeneza hesabu zako kichwani, au unamwambia tufanye tuangalie vidole vyako vina urefu gani?
Anti Sadaka.
Kwanza ataanza kukuambia huyu mtu mchawi, huyu mtu, umenielewa? Sasa Lili, mimi nataka nirudi pia kwenye sababu kwa nini tuna hili tatizo pia. Vijana wetu wanapevuka haraka, vijana wetu wanaona mambo mengi, na bahati mbaya hatuwafundishi kuambia mwanangu, hata ukisikia ile mihemuko inakuja ndani yako usifanye kitu, Mungu ana namna ya kumaliza hayo mambo. Kwa hiyo Lili, hakuna mtoto wa kiume ambaye amefika mpaka miaka 13 hajui habari za wet dreams. Sawa. Kwa hiyo tuwaambie watoto wetu, huna sababu ya kuingia chooni kutafuta sabuni, kutafuta shampoo, kutafuta mafuta, ukaenda ukatumia nguvu nyingi za mikono.
Kabisa.
Umeona? Kwa sababu wengi wanavuruga system yote wakiwa na umri mdogo kwa namna ya kujichua. Sasa kwa sababu ameshazoea kutumia nguvu zake za mkono, anapokuja kukutana na mpenzi hawezi, kwa sababu kwanza zile nguvu hazitoshi kumsisimua.
Hawezi.
Umeona? Kuna wengine kabisa akiwa na mpenzi haipandi, lakini akiingia bafuni mwenyewe shughuli tena sio ya mchezo.
Shughuli.
Sawa. Halafu pia sasa hivi tuna tatizo la vijana kuwa na mawazo ya kufikirika. Mi naomba niwaambie, juzi kwenye nani hii, kwenye social media nimeona kitu cha ajabu sijawahi kuona, na sijui watoto wangu haya mawazo mnayatoa wapi.
Aibu.
Eti kijana wako vijana wawili watatu wamepiga picha, jongoo kapanda mtungi, halafu kipimo cha kupanda mtungi wamechukua chupa za lotion, imesimamishwa hapa chupa ya lotion.
Jesus. Kuangalia kama inaweza kusimama isimame.
Yani je, una nguvu
Ya kusimamisha hiyo chupa ya lotion.
ya kusimamisha hiyo chupa? Halafu ameweka mmoja ameweka chupa ya lita mia, ya lita ya nusu lita, mwingine ameweka ya lita nzima, na kuna mwingine maskini sasa ndio sijui ni biashara kimewekwa maskini hata kichupa cha nani kile kidogo cha mils 200 sijui na ngapi hakisimame. Umeona? Kwa hiyo sasa kijana anaingia kwenye mapenzi akiwa tayari ana wasiwasi, ana wahaka, anaanza kujaribu hivyo vitu mapema ili aweze kufanana wale wa kule kwenye social media. Inapofika time sasa ndio anatakiwa afanye, nguvu amezimaliza, hana mazoezi ya kutosha, chakula wanachokula maskini we chips mayai kila siku kila siku, hakuna vitamins zinazoingia hapo. Anakwenda gym, anafanya mazoezi, anajenga misuli kupitiliza. Kumbe wakati anakazana kujenga misuli hatengenezi akili na saikolojia yake iendane, misuli ya huku iendane basi na misuli ya huku chini.
Sawa? Kwa sababu gani? Una raha ya kuonekana we ni bouncer, ukitembea unatembea namna hii. Lakini coordination ya misuli yako huku na huku na kichwani haviendani. Lazima itafika hiyo point, kwa sababu si mpenzi anakujua, anakuona ulivyo mkubwa.
Tena umenifurahisha sana Auntie Sadaka, kuna
Bahati mbaya Lili, ile umbo lako ikilinganisha na huku chini hakuendani. Pale pale self esteem yako inashuka, unanywea, unapata mfadhaiko, huwezi kuendelea.
mtu aliniambia hivi, wale mabouncer ukiwaona wale wakubwa wale waliojazia jazia kule kwenye kule kujazia jazia, lakini yani mimi si I'm just saying, yani wale mabouncer ukiwaona wale wale sasa simalizi, lakini wale mabouncer wale question mark.
Usiingilie kazi za watu. Usiingilie kazi za watu. Mimi nimetoa mfano tu. Nimetoa mfano.
We'll be right back.
Hata mabinti nao hawana.
Lili bana. Hebu Lili unaangusha meza.
Ngoja basi, ngoja, nitumie neno gani?
Nani Jamila?
Ngoja nitumie neno gani? Ngoja, wewe nitumie neno gani?
Kilele cha mnazi wewe.
Sijui kama nakijua vizuri hapo kidogo nisaidie. Nakijua kilele swali.
Hauna kijua kilele cha mnazi wewe.
Kipo na mawe.
Ina blink red.
Hicho kinakuja kinakuja kinakuja. Kinakuja unamwambia mwanamke basi kazana inakuja hiyo. Haimalizi. Imeisha. Unataka kusema anao. Hamna. Unamwambia anao jamani, anao anao. Hamalizi go.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu tena katika kipindi cha Women Matters. Tunakupenda sana na tunajua unafurahia kuwa pamoja na sisi. Inasemekana lakini sio katika, hatuna uhakika, lakini kwa mujibu wa meza ya Women Matters tumepokea a lot of complaints kuhusiana na nguvu za kiume. Wanawake wengi wanalalamika kwamba waume zao hawana nguvu za kiume, na wakiwaeleza wanakataa kwenda kupima, wanakataa kwenda kuchukua madawa, wanasema tatizo ni kwa wanaume, na wanaume wanakuwa wanakataa. Auntie Sadaka, kuna kitu labda unataka kusema hapo?
Mi natamani pia kuwaambia wanawake wenzangu kwa sababu kwamba kama una hili tatizo inabidi uelewe na umuelewe mpenzi wako, sawa? Kwa sababu kuna namna fulani ya sisi wanawake kuipokea wakati jongoo anaposhindwa kuendelea na shughuli, utakuwa mwanamume wewe. Umeona? Sasa kuna psychological torture fulani tunawapa wanaume ambayo kusema kweli inawasumbua mno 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 mno, na inapelekea wanaume wengi kupata msongo. Bahati mbaya pia maisha yamekuwa magumu mno. Demands za maisha, yani malengo, matarajio yamekuwa makubwa kiasi ambacho wanaume hawajui jinsi ya kufikia malengo yao. Kwa hiyo akishakuwa na stress hii ya huku, natamani tukiwa tunaongea na Dr. Mwaka atusaidie ni jinsi gani tuna balance stress ya kutengeneza maisha na stress ya kuweka fahamu zangu niweze kusimama mimi kama mwanamume kupambania wanaume wangu.
Sawa. Nice.
Sawa? Kwa sababu wanaume mnabeba vitu vingi, mtazamo wangu wa maisha, mpenzi wangu ananiwekaje nijisikie mimi ni mwanamume, sawa? Kwa hiyo kama tunaweza kuangalia hizo challenge ili tuweze kuwapunguzia wapenzi wetu msongo wa mawazo, itasaidia. Lakini pia nasema hivi, msongo wa mawazo zaidi watoto wangu wa kiume huwa mnautafutaga wenyewe. Nani anakuambia lazima wewe ukafanane na John? Nani anakuambia kabisa wewe maisha yako yawe kama Mustafa?
We John we.
Kabisa. Maisha yako hayawezi kuwa ya Mustafa, maisha yako hayawezi kuwa ya John. Maisha yako ni ya kwako. Ishi wewe na mke wako na matarajio yako na mke wako. Ukiwa na kitu share naye, kwa sababu yeye ndio mwenzako wa kukupunguzia mzigo wa maisha. Halafu Lili, kuna uongo mkubwa sana. Naomba msinihukumu, lakini naomba niseme kweli. Tatizo la nguvu za kiume vijana wetu linaenda mmeliunganisha na tatizo la tendo kinyume na maumbile.
Hapo tutarudi auntie. Yeah, very true. Very, yani unachoongea Is very, very true, but we'll be right back on that one kwa sababu wengi wanapata hayo matatizo alafu tunaanza kuwarushia mpira na kuambia vitu kama hivyo, which is not true. Si ndio, auntie?
Alafu mimi ningependa kusema tusiwalaumu sana kwamba wanaume wa sasa hivi hawana nguvu.
Yeah.
Mimi naweza kusema hawana nguvu kwa sababu hawajiamini. Hiyo pia ni sababu kubwa sana. Ukuta mtu ameweza chuo kikuu, hana kazi, hana hela na anahitaji mwanamke.
Ah, sasa nyewe mama, mbona mnakuwa hivyo mna
Hiyo tayari inamshusha.
No, Lili, ndio ukweli wa maisha.
Ngoja nikwambie, yes, yani stress zikizidi kichwani, ngoja kwanza, wana stress, wana depression, wana depression.
Matarajio lazima yaende sawasawa.
Depression ile ile ambayo unaamka una pesa unajua utaipata wapi. Ukishaipata depression inapona. Alafu kisha mchukua demu kamaliza show naye, stress zinapona. Yote ni magonjwa ya akili, ila ufiki Muhimbili wala Mirembe. Nachotaka kusema tusiwaseme sana wanaume, hata mabinti zetu nao tena ni wengi sana, hawana mzuka. Utasikia niandae, sijui niandae, uandaliwe nini, unaenda kwenye shows, unajua unaenda kula nini.
Unaenda kupika keki.
Kwa hiyo nao ni baridi, hawana kitu. Sawa? Na mwingine anakuwa tu anakuigizia. Wanaofika mzuka katika mabinti ni wachache. Sio mwingine anaambiwa mpaka uzee mara tatu. Nani alikwambia? Hata ukikomaa tu unapata mzuka. Mabinti nao wako hovyo, wako taabani, hawasemi. Ni kwa sababu tu wana uwanja wa kuchezea mpira, basi mpira
Hawatoi motivation.
Hapo ninatetea.
utachezwa tu.
No, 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 no,
Unasikia?
Alafu
Kwa
no, no.
mimi nasema
sababu mabinti wana uwanja wa kuchezea mpira.
Ninatetea mwanamke hawezi.
Kwa hiyo watu wakija wanacheza tu, wataki wasitaki. Lakini yeye anasema niko okay, kumbe hayupo okay. Umeelewa? Baby tayari, kumbe hamna cha tayari. Macho makavu kama amekabwa huko tendo kama amekabwa. Kwa hiyo mabinti nao wako hovyo, labda muone Dr. Mwaka tukitoka hapa.
Tuko hovyo kwa sababu, na ninavaa koti la mwanamke. Mwanaume kama hakupendi, haya mambo yanaandaliwaga kuanzia mchana.
Lili, swali, mwanamme kama hakupendi uko pale unafanya nini?
Wewe kama hakupendi, ndoa, ndoa ni ndoa, auntie.
Ngoja nikwambie Lili, tatizo la wanawake ni kuwatamia vitu visivyokuwa na msingi. Nikupe mfano. Asubuhi mnataka kutoka, mnatakiwa mtembee kiasi fulani mkawahi kupanda daladala, sawa? Mwenzako anakwambia twende basi, manake akikuacha utalalamika.
Yeah,
Twende basi, unaingia unatoka. Anakwambia bwana, mbona unafanya mambo ya kitoto? Umeona?
Mind.
Yeye amelitoa kukuonyesha ulichokuwa unafanya. Wewe umebeba. Kaniambia mimi nina mambo ya kitoto. Na kwa hiyo kama mimi nina mambo ya kitoto, basi mimi mjinga. Ushajiita mjinga. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa umebeba, umeitwa mjinga, umeambiwa mtoto. Umeatamia maumivu ambayo hayana msingi. Kumbe maskini kesha sahau kama alikwambia una mambo ya kitoto. Yeye alilitoa lile neno kulingana na situation. Kwa hiyo Lili, no Lili, nakataa, nakwambia hivi, tabu nyingine ambazo ndo sababu nilisema wanawake lazima tuwasaidie vijana wao, tuwasaidie waume zetu kuweza kuwa na motivation ya kuwa mwanamme.
Sawa, lakini kama mume wangu inabidi ajue. Yeah.
Sisi ndio tunawashusha kwa kubeba matatizo yasiyokuwa na msingi. Uliambiwa we mjinga, ndio mjinga. Au kichwani kwako unajiuliza hivi mimi ni mjinga? Mjinga yeye mwenyewe aliniita mjinga kati mimi sio mjinga. Lakini ukishaanza kuwatamia, mi Lili hilo sijui la kuanza kuandaliwa tangu asubuhi, tangu asubuhi unataka uandaliwe mtetea.
No, auntie. Auntie, umeniita mimi mjinga, lunch hujanicheki, dinner hujanicheki, unakuja nyumbani unataka tendo la ndoa.
We mtoto Lili,
It's impossible for me to get to the peak.
wewe ni mtoto mdogo, una njaa, uko ofisini, njaa inauma, hauli chakula.
Unipende.
Ngoja nikwambie.
Ukiwa na mzuka, hata kama kaja na fujo utasema fanya fujo zako, mechi iko pale pale.
Lakini mimi nataka
mimi nataka kidogo,
Umeelewa? Haina
mechi iko
nasemaje?
shida.
pale pale.
Fanya fujo zako, mechi iko pale pale.
Nasemaje mimi hiyo mlozungumza nyewe sawa, okay. Lakini vile vile mimi nahisi pia watoto wengine, watoto wa kiume tangu yuko mdogo, anapokuwa anaanza kuwa mkubwa na kubalehe tuseme, na watoto wengine hii hali wanaweza kuihisi mapema, lakini anashindwa hata amueleze nani.
Ni kweli, ni kweli baby.
Kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza kuwa mgonjwa, lakini anashindwa amueleze nani. Mimi mbona mimi nasikia mtu akifika hali hii anakuwa hivi, anakuwa hivi, akiamka asubuhi anakuwa yuko ngangari kwa vipi. Lakini kuna watoto wanakuwa wako hapo tu, lakini anahisi nimweleze nani. Sasa wakati mwingine mtu haya matatizo anakwenda nayo, anakwenda nayo, anakwenda nayo. Nyie mnaambia utaoa lini?
Mpaka utu uzima.
Mnamwona mtu anaingia kitoka, hana girlfriend, hana nini, anatamani mtu kuwa na girlfriend, lakini anafikiria mbona mimi siko kama kawaida walivyo wenzangu au vipi na nini. Kwa hiyo matatizo mengine anakuwa mtoto anakuwa nayo tangu mdogo, sababu kuna wengine wanakuwa wamezaliwa na tatizo hili la kuto kufikia hiyo, yani hata kusimama. Mwingine anaweza kupata matatizo njiani kama maradhi au nini akashindwa. Sasa watoto wengi wanashindwa tumueleze nani, nani wa kumueleza. Sasa wakuambia, lakini upande mwingine maana akikueleza kama we mama au bibi, kama anashindwa kukuambia wewe amwambie bibi basi.
Bibi akueleze wewe ili uweze kumsaidia. Sasa tunawaambia watoto wetu wa kiume wakijiona katika hali ile tangu wako vijana hawana uwezo ule, wawaeleze wazee wao ili wawasaidie kuwatafutia wataalamu kwa ajili.
Watasemaje wakati eneo hilo halitajwi? Watasemaje ni matusi?
Hamna
Hapa hivi tunaongea kwa kuficha. Ukitaja naumwa, ukitaja tu fimbo.
wazee wa siku hizi tangu imeanza haya mambo ya ukimwi, tunatakiwa tukae na watoto wetu tuzungumze na afya
Hayo maeneo yanatakiwa yawe wazi. Hayatajwi, akitaja matusi sasa atakuelezaje?
hamna jambo la matusi mbele ya mamako. Hakuna kitu cha matusi mbele ya mamako.
Akianza naumwa fimbo.
Watoto wetu wa kiume sisi tunavyoishi, sisi Waswahili tunavyoishi na watoto wetu wa kiume, mambo yote ambayo unahisi mwanangu nataka lazima mukae. Kuna vitu hutamwambia matusi moja kwa moja, labda kama kuna unahisi unamuonea vibaya, kuna mtu utamwambia hebu mfahamishe kitu hivi,
Mfundisha.
Sasa atasema naumwa nini kwa mfano?
lakini hivi na hivi na hivi lazima tuseme nao watoto.
Atasema naumwa nini kwako?
Atamwambia baba, hata baba yupo,
Jamani nyinyi wanawake sikilizeni.
Mimi natamani
amwambie baba, mimi najihisi niko hivi niko hivi niko hivi niko hivi.
Basi mimi naomba niwakatishe jamani. Jamani, jamani.
Hana baba, umelea watoto kama mimi peke yangu. Mimi mamake nipo, aniambie. Hawezi kuniambia, tafutie mtu amwambie ili watoto waanze kusaidiwa mapema. Madaktari wapo, kina Dr.
Naomba twende.
Mwaka, kina nani watafanya kazi
Bi Hadija nimekuelewa, nimekuelewa. Bi Hadija nimekuelewa. Nasema hivi, tusiandikiege mate wakati wino upo.
Wakati wino upo.
Wakati wino hupo,
Umenielewa?
Yeye ndio.
mwanaume yupo.
Mtabishana, mtapanda, mtashuka, tunazidi kuchelewa. Kwanza watu wanatumind hapa, tujamuingiza Dr. Mwaka saa zote.
hatujamwingia kabisa.
Tunaingiza tu, tunaongea, tunaongea, tunaongea.
Yaani kama vile hao wanawake mbona wanatuzingua
Mbona too much? Sasa nasema hivi, ladies and gentlemen, allow me to welcome the king once again. Si mwingine Dr. Mwaka. Dr. Mwaka, tuna shida. Umesikia tumerumbana hapa, umetusikiliza we, umetusikiliza. Tatizo la wanaume kutokuwa na nguvu za kiume ni nini? Kwa nini mwanaume amfikishi mke wake kileleni, na hata ikiwa yani ndio hivyo, yani ndio hivyo. Dr. Mwaka, sitaki kuongea sana, niko kwenye mic. Help us.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amen. Tusaidie.
Kwanza mimi sio king, jambo la kwanza.
Kwenye mambo mwanangu wewe kingi.
kwenye hii show
Na
Kwenye hii show kingi.
na eneo tunaloongelea.
kwa bahati nzuri wote mmeshaongea na mliongea ni mazuri na ni ya maana na ni ya ukweli tupu. Wote, mama yangu Aunty Sadaka ameongea ukweli kabisa, dadangu hapa ameongea ukweli, mamangu Adi Jacob ameongea ukweli. Wewe ndio mchokozi, unakataa vitu ambavyo kiukweli ndivyo vilivyo, lakini wote wameongea ukweli kuhusu tatizo hili. Na kwa sababu walishaongea ukweli na walishaongea upande mmoja wa hili tatizo, mimi nitaomba niongee upande wa pili wa hili tatizo kidogo. Yaani nitakuwa tofauti kidogo na wao, ingawa nitagusia padogo. Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume lipo na lipo dunia nzima, na linawakumba vijana kuanzia miaka 18 lakini mpaka watu wazima hadi wa miaka 15, 50, 60 mpaka 70. Sababu zake nyingi. Mama yangu amesema msongo wa mawazo, yes, unachangia, nguvu za kiume zinaweza zikapungua, ulaji mbaya, kula vyakula ambavyo havina madini na hasa madini ya zinki, vitamins nyingi kama vitamin B6 na zingine inachangia, lakini magonjwa mbalimbali na matibabu yake yanachangia. Mtu anayepata ugonjwa wa pressure, yani shinikizo la damu, huwa inachangia, kisukari kinachangia, matatizo ya moyo yanachangia na matibabu yake yanachangia. Lakini ukweli sasa, tukitazama ukweli halisi, mimi nitapenda niongee ukweli, mtanisamehe nitakao wakwaza. Ukweli halisi, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume si kubwa kama linavyozungumzwa au kama linavyochukuliwa. Ni sawasawa na unaposhindanisha timu mbili, Yanga na Simba. Udhaifu wa Yanga unaweza ukafanya ukamsifia sana Simba, udhaifu wa Simba unaweza ukafanya ukamsifia sana Yanga, lakini vice versa is true. Simba wakijipanga vizuri sana wakacheza sana, utaona Yanga hawakucheza siku hiyo. Yanga wakijipanga mazoezi sana wakacheza sana, utasema Simba hawakucheza siku hiyo. Lakini ukweli halisi ni kwamba umehukumu upande huu mmoja. Kwa hiyo swala la upungufu wa nguvu za kiume tunalihukumu upande mmoja, na ndio maana tunaliona ni kubwa zaidi ya vile ambavyo lilivyo. Tukitaka tuhukumu sawa kwenye upungufu wa nguvu za kiume, lazima tuangalie na upungufu wa nguvu za kike, kwa sababu hii mechi inachezwa na watu wawili.
Kasema da Jamila hapa,
Hakika hatuna shida sana dokta.
Safi sana, tutaenda huko.
prove us wrong doctor.
Kwa kawaida na kwa ukweli halisi, tukitazama takwimu, tukiita wanaume 10, tuangalie wangapi wana upungufu wa nguvu za kiume, tukipata sana tukawapata 4, Tukiita wanawake 10 wenye upungufu wa nguvu za kike tutawapata 9.
Hey!
Hey!
Come on!
Twende vizuri tu.
I'm sure ni kwa sababu ya wanaume zao.
Twende vizuri. Twende vizuri. Iko hivi.
Wanaume zao.
Eti ngoja kidogo. Umewahi kusikia mamangu Aunty Sadaka unahusika na mambo haya? Ulipata kesi za wanaume wangapi ambao hawafiki kileleni?
Kusema kweli dokta, unajua kama sasa hivi umenifungua macho kwamba wanawake hatuamini kama sisi hatuna nguvu. Kati ya watu 10 wanawake 9 hawana. Kesi nyingi ninazozipata ni wanawake kulalamika, mimi mwenzangu hawezi. Sawa,
Sasa iko hivi.
Mwanaume hawezi kunifikisha.
Iko hivi.
mwanaume hawezi.
Yes.
Iko hivi.
Sijawahi kupata mwanamke hawezi, mara chache sana
Iko hivi. Iko hivi. Kwa kawaida tunaposema upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanamume kushindwa kusimama, kushindwa kumaintain ule usimamaji wakati wa tendo la ndoa, au kusimama na kulala kabla hajashiriki ile tendo la ndoa. Hiyo ndio tafsiri ya upungufu wa nguvu za kiume. Kushindwa kupata erection, kushindwa kumaintain erection to the satisfaction ya mwanamke. Lakini hapo tunazungumzia ameshasimama mara moja tu amemaliza, si ndio wao wanalalamika hivyo? Lakini kamaliza. Sasa wanawake wangapi wanamaliza?
Sasa tuna stress.
Wanawake zaidi ya kwenye wanawake 100 kuna wanawake zaidi ya 90 kwanza hata kujua hicho kilele ni nini hawakijuagi.
Jesus.
Yaani kuna kufika kileleni, lakini kwanza iko kufika kileleni ni nini hawajui.
Ni kweli.
Tukiachia wale ambao hawafiki, wanajua na hawafikishwi, kuna zaidi ya 90 katika 100 ambao hata kujua kilele chenyewe ni kitu gani hawakijui.
hawajui. Eish.
Jesus.
Na wapo kwenye ndoa, wanaishi, wamezaa na wamezeeka, na hawajawahi kujua hata kilele chenyewe ni kitu gani.
Unajua vilele vya mnazi
My God.
Sasa huyu mwanamke ambaye hajui kilele ni nini, unampimaje mume wake au mpenzi wake kwamba hajafikisha kileleni wakati yeye mwenyewe kilele chenyewe hakijui?
Kweli.
hakijui.
Lakini dokta, hapo hapo naomba uwe taratibu. Mwanamke anafikishwa kileleni na nani? Sina mwanaume. Si ndio? Mwanamke mimi ninafikishwa kileleni na mume wangu.
Sawa.
Kwa hiyo kama sijafika, tatizo sio langu, tatizo ni la huyu aliyeshindwa kunifikisha mimi. Si ndio?
Sawa.
Hapana Lili.
That's what I'm thinking,
Nakataa.
Ngoja kidogo.
because siwezi kujifikisha kileleni mwenyewe.
Nakataa, nakataa.
Kwa hiyo mume wangu ndio kazi yake kubwa, na
Kuna ushirikiano.
Lazima tushirikiane.
Subiri kwanza.
akishindwa basi hilo ndio tatizo.
Subiri. Sawa.
Ana nguvu probably ana hizo
Kwanza unakijua hicho kilele?
Wewe unakijua, unajua kilele cha mnazi?
Yaani wewe unajuaje kama hajakufikisha wakati
Maanake huyu pengine anajua kilele cha mnazi.
Hilo pia swali.
kilele hukijui? Yaani unajuaje amekufikisha
Nakijua.
Unakijua?
au hajakufikisha wakati kilele hukijui?
Nimekuelewa.
Kilele unakijua?
Mimi ninakijua kilele.
Kipi?
Ninakifahamu.
Kipi?
Si kuna kilele kimoja kile cha kawaida nakijua.
Kipi?
Cha ambacho unafanya tendo la ndoa mpaka ukifika unasema
Mlima Kilimanjaro una vilele vingapi? Mlima Kilimanjaro una vilele vingapi?
viwili.
Kibwa na Mawenzi. Wewe unakijua kipi?
Hey.
Tuache hapo.
Hey.
Mimi nafikiri tuongee hivi, tuliweke hivi ili iwe ni faida kwa wengi.
Jamani.
Wanaume wengi wana nguvu za kiume tena za kutosha, halafu kwa uboya wao hawajui. Wanawake wengi hawana nguvu za kike, halafu hawajui. Inafika hatua sasa inakuwa mtafutano. Ngoja niweke vizuri, ngoja niwasaidie kwanza wanaume, ingawa nitawageuka baadaye, lakini ngoja niwasaidie kidogo.
Mtihani si mdogo.
Mwanamume, duration ya tendo la ndoa ni kati ya dakika 3 mpaka 7. Yaani mwanamume anayeweza kusimama akafanya tendo la ndoa kuanzia dakika 3 mpaka 7 ni mwanaume kamili tena shupavu. Bahati mbaya sana sasa, wanawake mmeshabeba kwamba mwanaume inabidi aende kwa duration ndefu mpaka wewe utosheke.
Robo saa.
Ndio hivyo sasa, ndio
Lazima
Yaani wewe unadhani ni hivyo, lakini ukweli halisi ni kwamba kama atakwenda dakika 7, ye upande wake halijapita goli, yani yuko vizuri.
mwanamke. I thought so, yeah.
Wewe ambaye ndio haujatosheka kwa hizo dakika 7, wewe ndio mwenye shida.
Ha.
Kwa sababu hiyo ni sayansi.
My God.
Mwanamume anayekwenda kwa zaidi ya dakika 7 mpaka 12 ndo akaenda akafika mshindo, inaitwa delayed ejaculation. Yaani ni amechelewa sana kumaliza. Sasa leo hii mwanamke, kwa sababu wewe ndani ya dakika 7 unakuwa hujatosheka, unamtupia mzigo na lawama mwanamume.
mwanaume
Halafu sisi wanaume kwa uboya wetu sana sisi tunaenda kutafuta vitu vya kuongeza, twende dakika nyingi zaidi kwa ajili yako. Kumbe ilibidi tukusaidie wewe ndio mgonjwa. Hilo ni la kwanza. Lakini lawama ya pili ambayo inawapata wanaume ni ile kwamba anakwenda mara moja hawezi kurudia.
Toba.
Na mnasema huyu ana upungufu wa nguvu za kiume. Mara moja tu harudii tena, ana upungufu wa nguvu za kiume. Ukweli halisi haupo hivyo.
Ukoje?
Mwanamume, duration ya kupumzika baina ya raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili ni kati ya dakika 15 mpaka masaa 3.
Hey. Sasa wale ambao
Ina maana akirelax,
Sasa mbona wanataka
sasa wewe wanawake wanatuambiaga kwamba kuna wengine ambao wanaenda immediately akishamaliza hapo hapo wanapiga tatu.
subiri, subiri, subiri mamangu. Nisikilize sasa,
hadithi za mtaani
Anaunganisha
nisikilize. Ndio maana pia kuna wanawake ambao ukimgusa tu anafika kileleni. Lakini hatuwekei kwamba ndio kipimo. Mwanamume akimaliza akapumzika dakika 15, 20, nusu saa, akajipasha tena. Tena kwa msaada wako wewe mwanamke. Akapumzika lisaa lizima afu akainuka akaanza shughuli. Yuko perfect, ni mwanamume kamili. Shida ni moja. Kwa sababu wewe uliwahi kusikia kwa shoga yako kwamba ye mume wake mpenzi wake akimaliza raundi ya kwanza pale pale anaunganisha, unadhani watu wote ni hivyo hivyo.
Anarudia tena.
Lakini unasahau kwamba wewe pia ni chanzo. Kwa nini nasema hivyo?
Le?
Kama leo hii tuchukulie tu mfano, wewe mwanamke unayenitazama leo hii unasema mume wangu mimi akishaenda mara moja harudii. Naomba nikupe task mbaya lakini ifanye. Si ameenda harudii, mwite house girl ampe pale pale.
Hey! My God and my Lord.
Mwite house girl wako pale pale, wewe binti njoo mpe mume wangu. Atainuka hainuki? Kama anainuka shida yake yako wewe uliofanya siinuke. Kama ameweza kuinuka kwa mwingine, kwa nini ashindwe kuinuka kwako?
kuinuka kwako.
Afu mlaumu yeye?
I say hiyo ni deep. Hey.
Wanawake, naomba nikusaidieni hivi.
Leo umetugonga.
Mwanamume anapomaliza, uwezekano wa kunyanyuka ni wewe.
kabisa.
Na kama nafasi itaruhusu, nitakufundisheni baadhi ya vitu viwasaidieni.
Tufundishe baba.
Kwanza, labda niseme kosa moja ambalo wanawake 98% mnalifanya, afu mnalifanya huku mnajisifia. Jamani, mwanamke gani ambaye hamuandaagi mume wake wakati wa kutaka kuanza tendo la ndoa?
Sasa mimi ndo inabidi niandaliwe. Mimi hapo ndo mnanishangaza.
Mwandaa muhimu.
Mwanamke si ndo anaandaliwa au mwanaume pia anaandaliwa?
Aha, umeona maneno hayo?
Unaona wale boy.
Umeona maneno hayo?
He? Sasa unamwandaje mwanaume?
Okay, ngoja niiweke vizuri. Wanawake wengi wanafanya makosa haya mawili. Aidha, la kwanza la kuto kujiandaa, akidhani yeye anapaswa aandaliwe tu.
Andaliwe tu.
Yani it is not all about you kufanyiwa tu. Na hili limefanya wanaume bahati mbaya maskini tunaingia kwenye mtego. Yani tunajiona kwamba sisi ni watu wa kuwafanyia tu wanawake. Ni kuwafanyia tu. Umpe hela wewe, umpeleke hotelini wewe, umnunulie pombe wewe, ulipe hela ya bajaji wewe, na umridhishe wewe, na mkitoka pale wewe. Ukweli halisi ni kwamba haipo hivyo. Mwanamke, kosa la pili ambalo wanalifanyaga wao ni kujaribu kutuandaa wanaume kwenye raundi ya kwanza. Hii naomba wanawake niwasaidie. Jamani, mwanamume hahitaji maandalizi kwenye raundi ya kwanza. Kama unafanyaga hivyo huwa unafeli, achana na hiyo habari. Mwanamume raundi ya kwanza ni raundi very delicate. Ni raundi ambayo kama kweli anakupenda, very excited na wewe, very ana muda mrefu hajafanya, inaweza isifike hata kile kiwango halisi cha dakika 3. Dakika moja tu anaweza akamaliza. Na kwa bahati mbaya akimaliza ndani ya dakika 1 au 2, wewe unamtazama kwa jicho fulani vile kuona vile mbona hujaendelea sasa? Mbona hawezi sasa?
Alafu huwa tunafyonza.
Hiyo inafanya kweli ashindwe kweli kwenda.
Nani?
Kumbe inafikia hatua sasa vijana wengi, naomba niwaambie wanaume wenzangu, ni uzembe, ni uboya, sio sawa, tuache. Anaona na mwanamke hapa sasa, kwa sababu lile la kwanza linakujaga faster, ngoja niingie bafuni. Anatoa, wanasema wanatoa uchafu. Wewe kama ulikuwa hujui ndo nakwambia.
Jesus.
Anatoa ule uchafu wa mwanzo. Kwa sababu ile round ya kwanza si inaendaga faster, anaenda kutoa ule uchafu wa mwanzo ili awe vizuri, aende vizuri.
Ili amchu.
Kumbe sasa wewe mwanamke kama kweli unaelewa, wewe unabidi umsaidie huyu mwanaume kutoa ule uchafu wa mwanzo. Zipo namna za kuweza kumchezea na ule uchafu wa mwanzo ukaondoka, ili akianza raundi na wewe aanze ile raundi ya pili ambayo ni strong round moja, au mpe aende raundi moja yake ya dakika 2, huku ukielewa kabisa kwamba hapa naenda tu ili atoe tu ule uchafu wake, halafu tujiandae sasa Twende kwenye round ambayo mimi
Kwa hiyo dokta,
Lakini dokta, nimepata lawama nyingi
nitaenjoy.
ngoja.
kwamba akishamaliza ile round ya kwanza wengi huwa wanalala, hawezi tena.
Ndo nitakwambia,
Yaani hayo mambo ndo sielewi.
Kwa hiyo dokta, unataka kutuambia wanawake tuweke kichwani, wakati tukiwa tunashughulika, wote tunashughulika, inabidi wote tushughulike, lakini kumbe kuna starter alafu ndo kuna mlo kamili.
ndo nataka nikueleweshe.
Na kuna dessert.
Na alafu hii kitu umeiweka vizuri. Ngoja nipanue zaidi. Katika relationship inapokuja swala la tendo la ndoa, jamii kubwa haijui kwamba ipo siku ambayo inabidi mama useme leo ni kwa ajili ya baba. It is not about me anymore. Whatever I do ni kwa ajili yake yeye. Nimempania mimi leo yeye, namfanyia nini na nini na nini. Na kuna siku inabidi mwanaume aseme hapana, leo ni siku ya mke wangu. Sasa mkiwa mnaishi hivyo, kuna siku moja ambayo mama utakuwa umepania kwa ajili ya baba na baba amepania kwa ajili ya mama, ndio huwa burudani isiyokuwa na kikomo.
Mechi kali
Sababu kila mmoja hayuko pale kibinafsi, kila mmoja yuko pale kwa ajili ya mwenzie.
Pania.
Sasa shida inakuja pale ambapo wewe mama unafikiri ni wewe ufanyiwe, halafu mzee kamaliza lile bao lake la mwanzo la dakika 2, halafu unamtazama mbona harudii?
likafata msonyo,
Kwanza subiri, anarudia wapi? Yaani wewe umejilaza pale, amesha samehewe kwa lugha, amesha mwaga vitu vyake mle ndani, vimechanganyikana na vya kwako mle ndani, na labda una matatizo, una fangasi zima humo ndani, halafu unataka arudie humo humo ndani. It can't be.
Jehova! Hey!
Ndio maana nikasema hivi, wewe kwako akimaliza mwite house girl. Ukitaka useme hana nguvu za kiume, jaribu au mwite msichana mwingine pale pale, uone ataweza hawezi. Kama hawezi, kweli anapungufu nguvu za kiume. Akiweza, shida ipo kwako. Wewe msaidie mwanamke. Baba akienda raundi yake ya kwanza, wewe ambaye unalalamika harudi, harudi. Akishamaliza, hebu toka, jitengeneze katika hali ya usafi ambao akuone kama mpya.
baridi,
Tena make sure awe na uhakika kwamba kajisafisha. Wanawake wengine mimi wanafundisha hadi kujisafisha. Jisafishe kweli, hebu kule ndani pabakie pasafi peupe, ajue kabisa kwamba hapa pako safi.
naingia kiwanja kipya.
Na hii naomba nikupeni challenge wanaume wenzangu, mtanikubalia.
Sasa tunafundishwa.
Mwanamume akitumia mipira ni rahisi zaidi kurudia mara ya pili kuliko kama hajatumia mpira. Wewe unajua hilo?
Kipindi kinaitwa Women Matters. Alafu kipindi hiki ni kwa ajili ya watu wazima tu. Angalizo, do not let a child watch this show tafadhali. Tunafanya hivi kuponyesha ndoa za watu, tunafanya hivi kuponyesha maisha. Kipindi hiki, narudia tena, ni cha watu wazima. We'll be right back.
Hata mabinti nao hawana.
Lili bana, hebu Lili unaangusha meza.
Ngoja basi, ngoja, nitumie neno gani?
Nani Jamila?
Ngoja nitumie neno gani? Ngoja, wewe nitumie neno gani?
Nakuza hisia
Kilele cha mnazi wewe.
sijui kama nakijua vizuri, hapo kidogo nakijua. Nakijua kilele swali.
Hauna kijua kilele cha mnazi wewe.
Unajua sababu Kilimanjaro na vilele hivi
Wewe.
Kipo na mawe.
ila vyote.
Kipo na mawe na black bread.
Wala nakwambia.
Hicho kinakuja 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 kinakuja. Inakuja namwambia mwanamke sana inakuja hiyo. Haimalizi. Imeisha. Unasema no. Hamna. Mwambie anao jamani, anao anao. Hamalizi go.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Jipeleleze, ujiulize, umekwama wapi, utoke vipi wewe?
Mwenzangu,
Ndo haya maneno.
jamani, wanawake kwani tunakwama wapi? Hivi kumbe tunakwamaga. Karibu sana, kipindi kinaitwa Women Matters. Tuko na Dr. Mwaka anatupa vitu vya hatari. Dokta, ulikuwa unasemaje? Maana
Na wanasema sio kama nakusimanga, tatizo tatizo, huna vigezo wewe. Sikiliza vitu hivi.
hey!
Okay, nilikuwa nasema kwamba wanaume wengi wanazo nguvu za kiume. Na niwaambie wanaume wenzangu, hebu tuacheni kujinyanyapaa wenyewe. Wale wachache ambao wana upungufu kweli kama nilioainisha mwanzoni na sababu zao, Watafute wataalamu, tafuteni namna ya kusaidika. Lakini wengi sana mnazo nguvu za kiume. Na uwazi unakuja hivi, niligusia kuhusu matumizi ya mipira, lakini ngoja niliweke vizuri. Mwanamume leo yule ambaye unasema ana upungufu wa nguvu za kiume kwa sababu hawezi kurudia mara ya pili, pale pale akiletewa msichana mwingine ananyanyuka na anapiga mzigo, na akimaliza pale anasema hawezi kunyanyuka tena. Akiletewa mwingine atanyanyuka na atapiga mzigo.
My God.
Swali linakuja, kama shida ni yeye, mbona kwa wengine ananyanyuka? Ina maana wakati mwingine wanawake mnashindwa kuplay part yenu kwa mwanamume kuweza kuinuka mara ya pili. Kwanza mlijifanya mkobizo kumwandaa kwenye raundi ya mwanzo, halafu sasa kaenda raundi ya mwanzo dakika yake moja ambayo ndio la kawaida ya mwanaume.
Alikuwa anakula starter.
Halafu wewe sehemu ya pili ambayo ndio inabidi utumike kiusafi, kwanza mimi nashangaa mwanamke unaenda raundi ya kwanza na mpenzi wako memeo, umetoka pale umejilaza, alafu eti unasubiri ainuke tu.
Raundi ya pili
How? Kumbe ule ni wakati wa wewe sasa kujisafisha vizuri. Kama ni manukato, ule ndio muda wa kutia manukato.
Are you serious?
Kama ni night dress safi, ule maana lile la mwanzo lile huwa hata usifanye chochote, lipo tu.
Unabadilisha kwa hiyo pale, naenda kubadilisha nyingine.
litakuja tu
No.
Lile la mwanzo ametoka kazini ana hamna wewe, hata kama una likanga lako chafu chafu, lile la mwanzo lenyewe lipo tu. La pili ndo wakati ambapo inabidi useme sasa hili lazima nilitengeneze mimi.
Mimi mwenyewe.
Inuka. Tena siku hizi bahati nzuri mnaishi kwenye nyumba za kisasa zina vyoo humo ndani.
Safe container.
Nenda bafuni, jisafishe vizuri, jitie manukato, rudi kifuani kwake, anza kuzungumza naye vizuri. Anzia pale. Nadhani nusu saa wala haitoisha, dakika 10 tu zitakuwa nyingi na lazima atenda raundi ya pili.
Lakini sasa kwa mwanamke, what if amechoka? Yaani mwanamke pia kuna wanawake ambao wakishafanya ile ya kwanza hawezi tena kaendelea, anafanyaje?
dakika 2 lili umechoka.
Sasa si amesha tayari
Huo tena uzezeta.
Wewe uzezeta.
sio uzezeta, si jamaa kashamaliza. Jamaa kashamaliza, labda mmemaliza wote.
Sasa kama wewe ndio umechoka, huwezi kumlaumu yeye, ana upungufu wa nguvu za kiume. Tena ngoja niliweke vizuri. Wanaume kwanza, narudia tena ndugu zangu, tunajitesa sana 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 kwa sababu hizo nguvu zenyewe tunazoambiwa tunatakiwa tuwe nazo hazina ulazima kiasi hicho. Kwa nini? Mwanamke anaweza akafikishwa kileleni, tena kilele kidogo na hata kilele kikubwa, kwa kutumia mikono tu.
Kwani kuna tofauti ya kilele kidogo na kikubwa?
Mikono tu, yes.
Okay.
Unaweza ukamchezea vizuri. Hivi vidole vitano hivi vina kazi yake. Unaweza ukatumia kidole kimoja, vidole viwili, vidole vitatu, vidole vinne, hata vidole vitano.
Asante.
Na ukafika mahala akafika kileleni, ukamsubiria tena, ukamtengeneza tena, akafika kileleni hata mara 5 kabla hujamuingilia.
Kwa kividole tu.
Yes. Na ukaenda sasa wewe na ile bao lako moja la muda mfupi kwa ajili yako tu wewe, na yeye kishatosheka siku nyingi sana. Kwa hiyo ukubwa mlizungumzia mwanzoni hapa, nilikuwa nawasikiliza na watazama tu maumbile ya ukubwa, uwezo wa kusukuma muda mrefu, kiukweli vyote wala havina kazi kama hujui unasukuma wapi.
Kama si hoja. Havina faida.
Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake,
Unakumbuka alisema Bi Hadija?
kuna baadhi tuna ili naomba niwaambie wale mama zangu, dada zangu ambao ni makungwi wanafundisha wanawake, niwawekee vizuri hili. Wanaume hatufanani na wanawake hawafanani.
Kabisa. Hawafanani.
Wewe unayemfundisha kijana wako, mwanamke ukitaka safi mfanyie hivi na hivi na hivi. Yupi huyo? Kwa sababu kuna mwanamke mwingine anafurahi zaidi kwenye sehemu zake za mwanzo mwanzo pale nje nje. Alafu kuna mwingine ni lazima aguswe kule ndani sana ndo afurahi. Alafu kuna mwingine ni lazima zichezewe kuta zake za ndani ndio afurahi. Na hawa ni watu watatu tofauti kabisa.
Na wote hawana shida, yani wote tu wako sawa.
Upajue tu wote wako hawana shida. Upajue bana, huyu wa kwangu mimi yeye pale nje nje pale ndio mahala pake hasa.
Asante.
Ukicheza na pale, hata kabla hujaenda kwenye hizo dakika zako 10 za kwenda, unamaliza shughuli yake pale pale. Yule ambaye ni wa kule ndani kule, ukipaendea vizuri dakika zako 2, yeye kishamaliza siku nyingi, yani anabaki anakusubiria wewe tu mwanaume na wewe uweze kumaliza. Yule ambaye anabidi achezewe kwenye kuta, hata kama una chembamba hivi, yeye ni mnene kama hivi, ukijua jinsi ya kuzichezea zile kuta tu vizuri, unamkuna vizuri sana, wala hakuna shida yote ile. Lakini shida ni moja, je, wanaume tunajua hili? Ukweli ni kwamba hatujui, na tumeshazongwa na kwamba wanawake wanajua sisi lazima tuwafanyie wao tu.
Aha.
Wataka tango.
Nimekaa dakika 5 hazitoshi, sasa niongezeke niwe na dakika 40. Hatimaye wanatumia vitu vya kuwatia ganzi ili asisikie raha, aweze kuenda muda mrefu. Bahati mbaya sasa anaenda muda mrefu na mwanamke bado hatosheki, anamchosha tu mtoto wa watu. Kwa hiyo niwaambie kwamba wanawake Hii tabia yenu ya kudaidai kwamba hatuna nguvu za kiume wakati nyie ndio hamna nguvu za kike, ifike hatua sasa na nyie mjifunze.
Au mnavibamia?
Ukiona mwanamume amekuja kwako, amesugua vizuri, kachelewa sana, usianze kusema kwamba eti huyu mwanaume ndio kidume.
Yeah.
Inawezekana wewe mbovu.
Ala.
Yani hakuna kivutio mle ndani kinachofanya awahi kwenda. Sijui naeleweka vizuri?
No, lakini kama anakupenda dokta, no.
Kwa
Hapo dokta, samahani, taratibu. Kama mwanaume anakupenda na siku hiyo kakuamulia kukufanyia wewe, si anaweza akachelewa tu ili
Very good.
Haiwezekani.
yes.
Mwanamume akikupa
Very good, very good, very good, very good, very good.
Yes. Yeah.
Tunapozungumzia swala la mwanaume kujichelewesha, hilo linawezekana.
inawezekana.
Lakini swali moja tu, wewe umefanya nini cha ziada mpaka yeye ajicheleweshe starehe yake kwa ajili yako?
ili yeye ajicheleweshe
Hivi hivi tu
Tunamwambia I love you baby, I love you, I love you.
naenda kwambia I love you baby.
I love you, naenda kwambia.
Kwa sababu nilisema kipindi kilichopita kwamba starehe ya mwanamume ni kufikia mshindo.
Hey!
Ile ejaculation ndio starehe yake. Wewe fanya vurugu zako zote alafu mkatishe katikati asifikie pale. Siku anasema hajafanya. Tena nitakwambia kitu kimoja, hata wale wavulana ambao wanahadisiana, fulani mimi nimeshamla. Kama akishiriki naye hata kama ni masaa matatu, bahati mbaya asifikie, labda ameshikwa, amesikia kelele au kuna kitu kimewakatisha, akienda kuhadisia, yule bado. Yaani bado, kwa sababu hakufika mshindo. Sababu ule mshindo ndo starehe ya mwanaume.
hajafika mwisho.
Sasa anapojichelewesha ile kwa ajili yako wewe, sawa, wewe umefanya nini kingine cha ziada?
Sasa dokta,
Lakini ngoja kwanza mamangu, utaniuliza. Nataka nimalizie point moja very important. Mwanamume akiwa anakupenda sana, akawa excited na wewe, na wewe bahati nzuri ukawa mashallah, ndio anawahi sana kumaliza.
Ndio hivyo.
Yaani akigusa tu kaenda.
Alisemaga baba chanja hiyo.
Umenielewa?
Kabisa.
Sasa kama yeye unataka akupende, na akikupenda dakika moja atamaliza, halafu hutaki dakika moja amalize, sasa unataka nini?
Wanataka majanga.
Mapenzi unataka yepi?
Wewe unataka, kwa sababu kama anakupenda kweli, amekuwa safari amerudi anakukumbuka kweli, hawezi kuchukua zaidi ya dakika moja. Wewe unasema a. Kwa hiyo unataka asikupende.
Dokta na yule ambaye labda ndio mmekutana, mmemisiana, mnabusu, wote mna nguo, mnabusu, mnashikana, then anapata mshindo. Hiyo pia ni shida au ni kitu cha kawaida?
Sio shida.
ndo yenyewe hiyo.
Raha yenyewe.
That is very normal.
Are you for real? No penetration, yani hapo ta
Na sio hivyo tu. Tena hata mwanamke kama kweli amekukumbuka, amekumisi, anakupenda, unaweza ukapiga naye simu. Unajua simu, vinyweleo vya mwili vikasimama.
Kabisa.
Simu.
Hey!
Kwa hiyo narudia kusemea hivi, haya maumbile haya tunapenda kuyazungumzia sana, ambayo ndio topic ya leo. Sijui nguvu, wala sio kwamba ina muhimu sana kiasi hicho. Mwanamume anaweza kufanya mwanamke akawa satisfied bila hata kufanya penetration. Inatokea kila siku, inatokea siku zote. Shida ni je, huyo mwanamke yeye nguvu za kike anazo? Aliongea dadangu hapa neno moja gumu kwamba hana msisimko, hana hamu, homoni zake za kike zimelala. Ili aweze kusisimka ufanye kazi kubwa kweli, yani ucheze naye lisaa lizima ndo aanze kusikia steam zinaanza kuja. Nani ana lisaa lote hilo? Okay, sawa, mimi nitajitolea saa nzima na kutengeneza tu wewe ili steam zije, masaa mawili steam zije, sawa, zimekuja. Na mimi kumbuka muda huo na kutengeneza wewe, huku mjomba ameshasimama na anadai, anawika na anawika, nikienda dakika moja nimemaliza starehe yangu tayari, namfungia kule ndani, mimi nahangaika na wewe. Halafu wewe umepamba sasa ndio zimekaa vizuri, na mimi nakuja unaniambia hana nguvu za kiume. Zipi? Niulize, ulikuwa unauliza swali.
Kwa hiyo dokta, unataka mimi kwangu mimi kuna jibu umelijibu kichwani kwangu.
Yes.
Kwa hiyo natamani tuwasaidie vijana wa kiume. Unataka kuambia hivi, zile habari za Kasongo Mundende, Kongo Dasti, Mkuyati, zile hazina sababu.
Sasa ndo maana nini sasa Kasongo Ndule ndio kitu gani
Dawa
Yaani iko hivi,
mkudasi? Mbona mnanichanganya?
Yani vijana wanatumia dawa.
mimi niwaambie hivi vijana leo, vijana mpaka watu wazima, ukijiona maumbile yako yanapokuwa yako wima ni kati ya nchi 6 na kuendelea, acha kutafuta dawa za kuongeza maumbile. Yaani uko vizuri kweli kweli. La mwanzo hilo. Sababu napata watu wengi, mimi maumbile yangu madogo, mimi maumbile yangu madogo, nimeambiwa madogo. Una ukubwa gani ukisimama? Mbona yako vizuri tu. Ila kwa sababu tayari baadhi ya wanawake walishaleta hii neno kusema kibamia kibamia, maskini mvulana anajisikia vibaya.
kibamia vibaya.
Kumbe sawa kibamia, lakini kumbe na yeye pia ni kishimo.
Kumbe size huwa haimati kabisa, ndo nimejifunza.
Sasa sorry, nimetumia neno baya. Niwaambie kitu cha pili wanaume. Ukiona unaweza kwenda na mpenzi wako dakika 3 mpaka 7 haujafika mwisho, Uko vizuri kabisa. Yaani uko vizuri kabisa. Yeye ambaye hatosheki hapo, shida ipo kwake. Anza kumsaidia tu kisaikolojia, kumsaidia kama ni kwa wataalamu waende, kama ni kumshauri vyakula vya kutumia, maana vipo vya kuweza kumsisimua yeye. Na kama ni dawa, akatafute mwanamke dawa, kwa sababu yeye ndiyo mwenye shida. Kama ukiinuka tu ukagusa nusu dakika umedondoka, ukaenda dakika moja mbili ukadondoka, hapo kweli inabidi utafute msaada. Lakini anything zaidi ya dakika 3 mpaka dakika 7 bado upo ndani ya round ile, haujafika mwisho, wewe uko sawa sawa, ndio sayansi inavyosema. Kwa hiyo mamangu nawaambia watoto wa kiume hivi, hii kasongo ya kutaka ukae saa nzima, kitu gani cha kutaka ukae nusu saa, unajitesa mwenyewe na wala hakina haja yoyote ile. Kwa sababu mwanamke, achilia mbali uwezo wa wewe kwenda hivyo, maumbile yako tu, mikono yako inatosha sana sana. Na kuna wakati itafika mahala atasema mimi naomba tu usifanye hivi, naomba tu ufanye hivi. Imetokea na nimeona kwamba mimi naomba tu nishike tu, wanasemaga mimi bana naomba unishike tu, sababu sometimes unamshika na anatosheka sana kuliko hata vile ambavyo unafanya penetration. Kwa hiyo wanamume na vijana, jifunzeni sasa. Ifike mahala tujifunze namna ya kutumia njia zingine mbadala za kumfurahisha mwanamke kabla ya kwenda kwenye lile tendo lenyewe.
Tendo la ndoa.
Dokta,
Yeah.
Sasa mimi ningeongezea, nataka kuongezea, wanawake hawajitambui.
kuna issue sawa, ongea.
Wanawake hata maumbile yao hawayajui. Ukiomba chukua kioo jiangalie ukoje huko. Anashtuka mwenyewe kwa mwenyewe. Kwa hiyo nataka kusema kwa wanawake, anachosema dokta ni sahihi.
Hata mimi hapa nimeshtuka.
Wanawake misuli yote ya nani ya mzuka ipo juu, kutoka juu mpaka nchi tatu. Uzidi hapo. Kule unaposema nazamisha ndani, kule ni zile fujo. Labda baba akitaka kuzama mpe azame kwa uwezo wake. Lakini na ndio maana mnakuta madada wanaitwa manini, hata hawa mwanamke kwa mwanamke wanaoana. Umesikia? Hamna mwanamke mwenye kinani kirefu zaidi hapa. Umeona eh? Wengi ni hapa. Kikizidi sana ni hapa. Sasa hiki kitaweza kumtosheleza vipi na mwanamke? Ina maana utamu wa mwanamke uko juu. Juu na kuingia ndani nchi tatu. Sasa huyo mwanamke kama utamu uko juu mpaka nchi tatu, kwani kuna kimesha nchi tatu? Msiwatese wanaume jamani. Hakuna mwanamume mdogo.
Dokta, hapo hapo, asante dada Jamila.
Naam.
Kuna kesi nyingi sana ambazo nimezipata za wanawake wanao fake orgasm. Yaani yuko na mume wake, anacheza gemu vizuri ili kumuonyesha mume wake kwamba nimefika kileleni. Anaicheza fresh kabisa na mume. Leo hii wako mwaka wa 10, mume kila siku anajiita kidume. Ninamfikisha mke wangu kileleni, lakini mke hajawahi kufika, ana fake. Mwanaume huyu naomba uongee naye ajue when akikutana na mtu anayefeki ajue kama mke wangu hapa sio, hapa ndio. Because ni kitu ambacho vipo watu hawafiki.
Swali zuri, swali zuri.
Yes.
Na nilisema toka mwanzo kwamba ukiweka wanawake 100 hapo, zaidi ya 90 hata kilele chenyewe hawakijui.
Hawakijua.
Na hawa wanaokijua hata kukifikia hawajakifikia. Na hawa waliokifikia hawajafikia vile ilivyostahili wafikie. Kwa hiyo kiukweli kwenye kumtia moyo mwanamume, yes, wapo wanawake ambao wanafeki. Anajilizaliza pale, haya, lakini ukimtazama kama ni mimi nafikiri wanaume tujifunze tu, tujifunze na tutajifunza vizuri kwa kuwapeleka wanawake zetu kileleni bila kuwaingilia. Tujifunze kwanza hivyo, kwa sababu pale ni rahisi zaidi kumsoma kwamba kweli hii yenyewe, hii sio yenyewe. Kwa nini? Unapotumia njia hizi mbadala, kuna sehemu ukigusa anasisimka kweli na unamuona kasisimka. Kuna sehemu ukigusa unamuona huyu hajasisimka. Kwa hiyo hata kama kaimba nyimbo, unajua nyimbo kaitunga tu ya kuimba, lakini hajasisimka. Sasa
Tumekamatwa.
kinachotokea ni kwamba kwa wale wanawake ambao bahati mbaya hawana nguvu za kike, ambao ndio wengi, kwa maana ya kwamba wanachelewa sana kusisimka, unakuta wewe ambaye unajaribu kumwandaa pale kwa kumchezea katika njia ambazo nimesema ni njia mbadala. Naomba niongee na wanaume wenzangu, zipo zinawezekana. Kama umetumia zile njia, mwanzo atafeki, na akifeki, ukiwa una ushupavu wa kuendelea, zile faking huwa zinaisha. Halafu ataanza kuongea, baadaye ataanza kutaja majina, ataanza kuimba, baadaye ataanza kulia, baadaye ataanza kukoroma. Hakuna mwanamke ambaye huwa anafeki kwa kukoroma. Labda waanze leo kwa sababu nimeshawaambia. Lakini anapofika hatua sasa haongei tena, halii tena, anakoroma tu mara nyingi sana.
Mara nyingi sana huwa ni kweli.
Yaani kukoroma ndio ile
Lakini ngoja.
Jamani, watoto wasiweko karibu.
Au utanitoa mkono Lilian?
Lakini
Ah, bwana Lilian hapana.
Lili, kuna vilele vya namna mbili kwa haraka haraka. Kila kimoja kinachambuka kwa mapana yake. Kuna ile kilele cha kawaida ambacho tunaita orgasm. Ile mwanamke huwa ana release aina fulani vya majimaji, ni kidogo sana na unaweza usiyafeel kama hauko makini sana. Lakini kama mwanaume uko makini, unaweza usifeel yale maji, lakini ukafeel ile pressure ya kutoka kwa yale maji.
Okay.
Kwa hiyo ukajua kwamba hapa kweli kafika. Pale pale alikuwa ananidanganya moja. Lakini kuna kilele cha pili, tulisema Kilimanjaro ina Kibo na Mawenzi. Kuna kile kilele kirefu zaidi, kile ambacho wataalamu wanaita squirting. Kile ni maji kabisa na yanamwagika na yanachafua kitanda. Kwa atasemaje kafika kile wakati kitanda bado kikavu? Kwa hiyo yale yenyewe hayafichikagi, yani yale yenyewe hayafichiki, lazima yamwagike na lazima yaloweshe kitanda.
Lakini ni wachache, ni wanawake wachache sana wanaofanya hivyo kusquit.
Nikwambie ukweli, kila mwanamke anapaswa asquit kwa sababu mbili zinazofanya asquit.
Anao uwezo.
Aidha mwanamume tunaweza kusema ndo pale hawezi, hajui, au anajua lakini ustahamilivu wa kufanya hii shughuli, maana sio shughuli ndogo. Niwe mkweli, kuna wakati atakiwa kumchezea mwanamke mpaka saa nzima, mpaka masaa mawili wakati mwingine. Sasa mwanamume huyu anafanya hiyo kazi wakati na yeye huku amemfunga mzee anataka afanye kazi, kukubali kujinyima yeye kwa muda wote huo, it's not easy. Anatumia kama ni mikono, mikono inachoka. Wewe chukua tu sasa hivi nazi, anza kulipara nazi ndani ya dakika 5 mfululizo uone mkono utachoka.
Unachoka.
Kwa hiyo sio rahisi sana. Lakini wakati mwingine kweli wanaume nao pia wanajitahidi kumandaa, kumchezea kwa kila namna, lakini mwanamke naye pia anakuwa ndio hivyo, hamu yake au ule uwezo wake uko mbali sana. Kwa hiyo yote haya yanafanya wanawake wengi hawafikii. Na mimi niseme ukweli, wanawake wengi hawajui hata hicho kitu kama kipo, wanakisikia tu, lakini ukweli ni kwamba kipo na kila mwanamke anaweza kufikia, ilmuradi tu yeye awe na nguvu za kike na mwanamume aweze kuwa na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo ni vilele viwili tu yani hapo.
Lili, leo kibao kimegeuka.
Kipindi bwana kinaitwa kipindi yani mpaka nimechoka.
Leo kibao kimetugeukia.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Mwenzangu, kuna mambo mengi leo najifunza mimi hata siwezi kuongea. We'll be right back. Tuko na Dr. Mwaka.
Hata mabinti nao hawana.
Lili bana. Hebu rudi.
Ngoja basi, ngoja, nitumie neno gani?
Lili unaangusha meza. Ya, nani Jamila?
Ngoja nitumie neno gani? Ngoja, wewe nitumie neno gani?
Kilele cha mnazi wewe.
Sijui kama nakijua vizuri, hapo kidogo nisaidie. Nakijua kilele swali.
Hauna kijua kilele cha mnazi wewe.
Kilimanjaro na vilele hivi
Kibo na mawenzi.
ina
Kibo na mawenzi.
Ina bread.
Wanaenda kwa
Hicho kinakuja kinakuja kinakuja
Cha maji.
kinakuja, unamwambia mwanamke basi sana, inakuja hiyo. Haimalizi. Unaishia. Unaweza kusema anao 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 hamna. Unamwambia anao jamani, anao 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 anao. Hamalizi go.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu, kipindi kinaitwa Women Matters. Nina uhakika kabisa kwamba kuna vitu vingi unajifunza. Naomba nipeleke mic kwa Dr. Mwaka ili tuweze kumaliza. Yes, Doctor.
Naam. Mimi nimalize tu kwa kusema hivi, ni kweli kabisa tatizo la upungufu wa kiume lipo, nguvu za kiume lipo, lakini sio kwa extent ambayo tunavyolichukulia. Wanawake wana upungufu wa nguvu za kike, wanawake hawatoi ushirikiano kwa wanaume kuweza sasa kuwa wanaume kweli, na hapa ni wajibu sasa wanawake mwanze kubadilika na kufuata zile hatua ambazo nimejaribu kuzielekeza. Lakini wanamume sana nyie, acheni kujinyanyapaa sana. Si kweli kwamba wengi sana mna upungufu wa nguvu za kiume. Wengi nguvu zenu zipo kamili kabisa, ila mkitafuta mnatafuta ziada tu, lakini kwa zile za kawaida zinazotambulika kisayansi wengi mnazo. Relax, jifunze njia mbadala za kuendelea kumridhisha kama anataka aridhishwe zaidi na zaidi ya hapo.
Dokta, kuna wanaume wengi mimi wananisumbua, wanakutafuta, wanataka kuongea na wewe. Maanake wananichosha kwenye hizi message, yo Dr. Mwaka, Dr. Mwaka. Kuna mwingine, yo nataka na mimi wake wengine sijui nini nini. Dr. Mwaka, labda utoe namba ya simu leo ili waache kunisumbua. Maanake you're too much. Aha.
Lili, mimi ningeomba
Mimi nafikiri kwa wale ambao wananitafuta kwa maana ya kwamba wanahitaji msaada, labda kweli katika maelezo niliyotoa amejikuta kwenye ile grupu la kweli nguvu za kiume hana, au mwanamke nguvu za kike hana, kwa sababu wapo wanawake ambao kweli hawana nguvu za kike na wanahitaji wapate virutubisho kwa ajili ya hormones, kuzichachua na kuziongeza. Hao wanaweza kunipigia kwa 0758 100 100, 0758 100 100. Lakini kwa wengine sijui nataka awe mke wa nne.
waendelee kutuma message kwa Lili.
Mimi mke wa nne nitamtafuta mwenyewe, kwani natafutiwa na mtu?
Sawa.
Wewe usijiletele tena, ukijileta ndio utakuona ufai.
Maanake
Wewe tulia tu, kama nitakuona riziki yako ikiwepo nitakuona tu.
basi sawa.
Jambo hilo lina riski.
Maanake hatari.
Hilo linaenda na riziki.
Riski inatoka kwa Mungu hiyo. Msijitahidi kujibebisha bure.
Lili, mimi nilikuwa natamani hawa ambao wanakuomba namba ya simu wakija kwako, ukiona hii issue ni genuine, mwambie unataka kumwambia nini.
Yeah.
Sawa. Ukiona hii issue ni genuine, utaipass kwa Dr. Mwaka. Lakini mtu anataka kujibebisha, ana wake zake watatu, asitafute matatizo.
Yeah. Yeah. Bi Jamila, una kitu cha kumalizia?
Mimi ningependa kusema hii tabia ya kusema mwanamume mashine, mwanamume kibamia, mwanamume sijui imekata kushoto, tuache. Kila mtu ana size kama ilivyo viatu. Wewe unavaa namba 5, tafuta namba 5 mwenzako. Wewe unavaa namba 10, tafuta namba 10 mwenzako. Niishie tu hapo.
Mwanamume mashine muhimu kwa sababu hata awe na kibamia lakini mashine ya nguvu, akisimama anasimama, mpira anaucheza, wala usijali. Kibamia, sijui tango, sijui nini, Mwenyezi Mungu ndo alivyoumba. Lakini kila mtu ana uwezo wake wa kutumia. Maana sisi hata miguu, wengine mlemavu, lakini mlemavu anakuwa hodari zaidi kuliko ile miguu yako miwili. Kwa hiyo tuacheni kuambia wanaume sijui vibamia, sijui tango, sijui nini.
Ombeni, kila mtu atapata cha kwake.
Na vijana wetu acheni mambo ya kula sijui ni mndende, sijui nini nini. Mmeambiwa nguvu mnazo. Tumieni akili, jifundisheni, msione haya.
Bi Hadija, dokta amesema watumie vitamin B6, watumie madini ya zinc.
Na zinc, yeah. Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuangalia. Tunakupenda sana, endelea kupiga simu. Asante sana kwa sponsors ambao mnaendelea kupiga. Kuna siku tutafika mwafaka. Naitwa Lilian Mwasha, tulikuwa na Dr. Mwaka. God bless you. Bye bye.
Hata mabinti nao hawana.
Lili bana. Hebu Lili unaangusha meza.
Ngoja basi, ngoja, nitumie neno gani?
Nani Jamila?
Ngoja nitumie neno gani? Ngoja, wewe nitumie neno gani?
Kilele cha mnazi wewe.
Sijui kama nakijua vizuri, hapo kidogo nisaidie. Nakijua kilele swali.
Hauna kijua kilele cha mnazi wewe.
Sababu Kilimanjaro na vilele hivi
Kibo na maweni.
ila vyote.
Kibo na maweni.
Na black bread.
Wanaenda kwa
Hicho kinakuja kinakuja
Cha maji.
kinakuja, namwambia mwanamke sana inakuja hiyo.